Milwaukee. Leo tunaenda kusikia neno la Mungu kutoka kwa mhubiri wetu. Karibu mhubiri.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Yusufu Echa, naishi Milwaukee. Mimi nilitoa Sunday School toka African Ministry Milwaukee. Nina furaha sana kwa mbele zenu nyinyi wote. Leo tutaenda kuwahubiria neno la Mungu. Namkaribisha mtumishi Daudi atuombee.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mfalme Daudi Zito. Mimi ni mtoto ya Sunday School toka from Africa Ministry Milwaukee. Nitaomba. Tufunge macho. Tunakushukuru ee Mungu wetu, muumba wa mbingu na nchi. Tunaweka mhubiri wetu mikononi mwako, mbariki katika na jina la Yesu, amen.
Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Namkaribisha dada Devina atusomee.
Bwana Yesu asifiwe. Jina naitwa Devina Zito, niko mtoto ya African Ministry Milwaukee. Mimi nitasoma kitabu ya Matendo ya Mitume 1:8. Neno la Mungu inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa shahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Haleluya. Hicho ni kipindi Yesu anapaa mbinguni. Aliwaambia wanafunzi wake waende Yerusalemu wakasubiri Roho Mtakatifu. Akasema, mtakuwa na nguvu akishakuja kwenu Roho Mtakatifu. Ina maana hatuna nguvu yoyote ya kufanya kazi bila Roho Mtakatifu. Maana yeye ndiye kiongozi na msaidizi wa maisha yetu. Tufungue vitabu vyetu katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 7. Namkaribisha dada Agi atusomee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anisi Bienvenu. Nitasoma kitabu cha Yohana 16 mstari wa 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa nyinyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi atakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitamtuma kwenu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliona akiondoka atatuacha wakiwa. Wewe aturudishie Roho Mtakatifu na Mungu abariki neno lake.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja mtumishi wa Mungu, usiwapeleke hao watoto, warudishe kwanza hapa. Warudishe. Njooni hapa, sogeeni kwanza hapa. Sogeeni, sogeeni. Sogeeni.
Waombee kwa sababu ni kazi kubwa, kwa sababu hiyo kazi mlionayo ndio kibali alichowapa Mungu ili muweze kuifanya kazi. Nyie ndio taifa la kesho mtakaosimama kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo lazima na sisi tuwaombee ninyi ili Mungu awasimamishe, awalinde kila mahali mnapokuwa, awe pamoja na ninyi. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uishie mahali patakatifu, Mwana wa Mungu, tuko mbele zako tena kwa wakati una saa kama hii Jehova. Tunashukuru na kusema asante kwa sababu wewe ni mwema. Tazama, tunaweka watoto hapa mikononi mwako, unawajua na kuwatambua wewe Mungu wetu. Umewatambua ya kwamba hawa ndio taifa la kesho watakaosimama kwa ajili ya kazi yako. Ewe Mungu wetu, nawaachilia katika vitanga vya mikono yako, ukawalinde kila mahali walipo Bwana, kila mahali wanapotembea, hata shule wanakokwenda, wape elimu bora kutoka kwako, ili na wao wawe watu wenye kuhusika kwa ajili ya kazi yako. Usiwapite, bali naomba ulinzi wako uwe pamoja nao. Tunashukuru kwa sababu tunaamini ya kwamba utakwenda kuwa pamoja nao, na kila mahali watakapokuwa ulinzi wako utakuwa pamoja nao na utawafanikisha. Tunaamini ya kwamba utakwenda kufungua vipaji mbalimbali ndani ya watoto hawa, nao watakwenda kufanya kazi yako kama jinsi ulivyokwenda kuandaa. Asante Mungu wetu kwa sababu ya rehema zako na upendo wako, katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi.